E bana, ladies and gentlemen, tunasema karibu kwenye trending story kupitia Midundo Online Media. Mimi ni Seba Tanzania. Inawezekana kama ni mchongo ambao umekaa nyumbani, umerelax, lakini pia unaona kuna unatafuta sehemu ya kupoa na kutulia. Hapa nipo kami panaitwa Eco Sanaa Terrace. So ni nafasi pekee ambazo unaweza ukachili, ukatulia, ukaendelea kutumia na ukaenjoy kutumia free wifi kwa muda wote ambao utakuwepo hapa. Au vibana, inapatikana Mbezi Beach, mitaa fulani hivi ya Shamo Tower. So mtaa ule wa Mnada Zagawa inakuwa ni mchongo pia. So mwambie mshikaji wako kwamba bana, ile sehemu pia unaweza kufanya birthday party, unaweza kufanya kikao cha harusi, unaweza kufanya workshop yoyote na ukafurahia mazingira ya hapa. Au mimi nakukaribisha sana kwa sababu always waone mfanya mimi naweza kuwa good na kuwa ni mchongo zaidi. Niko na Hakika Ruben. Watoto wa kike huwa wanamjua sana huyu jamaa, pengine kulikuwa hata watoto wa kiume, sijui ni kwa sababu gani. So kijiweni kwetu leo tunaye hapa, tutabonge naye mawili matatu afu tujue mafanikio na industry ya comedy kwa ujumla imekuwaje kwaje, kwa sababu mchongo ndio unakuwa ni mkubwa zaidi. Mzee wangu ni aje?
Fair fair.
Wema?
Mzuka.
Mimi nataka tuanzie pale ambapo Hakika aligundua kama TikTok ni fursa ya kuweza kunifanya mimi nifike kule ambako natakiwa nifike.
Sio kwamba nigundua kwamba ni fursa, mimi nilikuwa natumia kama mitandao mingine tu. Kama mtu uko na account ya Facebook, Instagram, like those accounts, ndio nilikuwa tu natumia kama hivyo.
Okay.
Lakini nafikiri kwa wakati huo watu wengi walikuwa hawajaijua bado. So when it comes, watu wakapenda, basi ndio wamekuja hata sasa wako huko wengi.
Yawezekana ulikuwa ni miongoni mwa Watanzania wa kwanza kabisa kuifahamu TikTok.
Ah, sio kweli. Ila TikTok mimi nimejoin 2017.
Umeona sasa?
Ni muda. Yeah.
Watu hawajui hapo juu.
Walikuwa hawajaambiwa.
Eh?
Walikuwa hawajaambiwa.
Wewe aliyekugusa kwamba hii ni nini alikuwa ni nani? Au ulianza tu mwenyewe ukakuta application ukaichukua ukaja nayo?
Mimi nilikuta tu huko kwa mitandao, basi nikaona watu wanatumia, so I joined it. Nikajoin basi. Nilivenye nilijoin huo mwaka nikaacha, sikutumia kwa nilipost post nikaacha sasa, lakini uzuri mi account zangu zote zina yani password nini viingilio vyote ninatumia vimoja. Kwa hiyo hata mtandao wote ule kama nishawahi kujoin nikiweka tu nani zangu pale naweza nikaelewa huku nishawahi kuwepo kumbe.
Okay. Before hapo ulikuwa unafanya comedy?
Hapana. Nilikuwa tu mtu wa kanisa.
Ah, mtu wa kanisa kwamba mwanakwaya nini au mtu ambaye unaswali sana?
Ah, nilikuwa nani? Nilikuwa mwimba kwaya.
Mwimba kwaya.
Eh.
Hivi baada ya kuwa mwimba kwaya TikTok ikaja, ukaanza kuwa maarufu, alafu kila ambacho nakiongea hapa sana sana kimekuwa mapenzi. Familia yako ya kanisa ilikuchukuliaje?
Haikunichukulia vizuri, sema uzuri kwa sababu wananifahamu toka muda. Kwa haikuwasumbua sana.
Okay.
Muda mwingi hata hapo kwa hiyo kanisa nilikuwa muda mwingi na ni mtu ninayeonywa onywa mara nyingi. Kwa hiyo nafahamika kuwa nina matatizo. Kwa hiyo haikuwasumbua sana. Kuna utofauti na yule mtu mwenye ulikuwa unamtrust akichange. Sasa mimi sikuchange, niko vile vile tu.
Kwa hiyo ni vile vikao vya kanisa vishakaa sana. Tumuonye bwana Hakika Ruben abadilike, hajabadilika. Still bado anazidi kufanya kile kile, lakini kanisa hakuwahi kukutenga hivi.
Nimetengwa mara nyingi tu. Natengwa, unahamia kanisa jingine.
Ukitengwa?
Unahamia kanisa jingine.
Asuko nako si unatengwa sasa?
Sasa si watakuwa, kwani ukihamia tu unatengwa? Si unahamia, unasali angalau nani muda kadhaa, tena unapiga tukio, tena unafukuzwa, unarudi kule kule, wanakuwa wanasema ah, basi urudi mwana mpotevu, then you go back.
Kule. Pazito sana hapo. Umekuwa ukitoa vitu vingi sana vya comedy pale mjini TikTok ambavyo watu wanajiuliza yawezekana Hakika ni mtu ambaye alishapitia sana kwenye mapenzi mpaka sasa ashajua yani A to Z kuhusiana na mapenzi, na ndio maana kila kitu ambacho nakitoa yeye kinahusiana na mapenzi.
Kwamba nimeshajua kila kitu kuhusu mapenzi. Mapenzi yenyewe sijashiriki kihivyo sana, hamna.
Bwana.
Yaani nimeshiriki sijui mapenzi kama mara mbili, sijui mara moja tu, sijui basi.
Mara?
Mara mbili hivi au mara moja basi.
Tangia uzaliwe.
Tokea nizaliwe, from the day I born. Yaani from that day nimezaliwa nimeshiriki tu like hivyo. Sio vitu vyangu sana, sio mpenzi.
Sasa vile ambavyo unaviongea kule vinatoka wapi?
Vinatoka tu akilini basi.
Ni vile watu wanataka basi. Kwani ukiwa unauza mtu unaweza ukawa unauza bia na wewe hunywi bia.
Hata kuonje uonje.
Kwa wewe ulishawahi kuona pale kwa zile comment nini hizi nimeposti kwa Instagram au kwa TikTok, uliwahi kuona nimecomment ha ha ha, hii imenifurahisha? Hamna. Hizo ni wanawapatia watu bidhaa tu kama bidhaa. Unaweza ukawa unauza nguo za kike na wewe usio unazivaa nguo za kike.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sio hivyo kwamba eti ndo mimi ni mbobevu penzini, hamna. Mimi mapenzi sio nani, sio vitu vyangu sana. Mimi napenda hela na starehe basi.
Starehe ipi sasa?
Starehe yangu misosi.
Eh?
Misosi.
Mara ya kwanza ulikuwa kile ukiposti video yako upo jikoni unakula, unafanya nini? Hakika ashapitia yale maisha ya ghetto, wanakwambia unakaa ghetto moja alafu unakaa humo humo na vyakula na bidhaa nini. Yaani humo humo ghetto moja hilo.
Sio bidhaa na vifaa ninavyovitumia.
Eh?
Mi ni mvivu sana, niwe tu mkweli, speaking honestly, mi ni mvivu. Yaani hiyo ni baadhi ya, ni katika vile vipaji nilivyo navyo, hicho nacho ni kitu ninacho.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi mimi hata nimefanikiwa hivi, nakaa tu chumba kimoja hicho hicho, sipendi kuanza kuroteti mara sijui uende jikoni, sijui uende huko. Hapo hapo kwa room moja. Tena kuna muda napo naona tabu hata kunyanyuka tu kwenda kwa sufuria pale uchukue chakula. Kwa hiyo kuna muda na nanilia, huwa naweka shuka hivi, naweka sufuria pale, navuta tu hivi. Then nakula kwa kitanda hapo hapo.
Bwana.
Na hakuna kitu mtanifanya.
Sasa mpenzi wako anakuchukuliaje?
Siko kwenye mahusiano. Yeah, siko kwenye mahusiano.
Hizo mara mbili ulizofanya ulikuwa na mahusiano?
Ni muda, ni muda. Ni muda mrefu. Ndio hizo mara mbili, ya, mara mbili. Hiyo mara ya pili haikuwa sana kivu, hamna.
Bwana, usikute ndio kipindi ambacho TikTok hata haijaja.
Ni muda. Ni muda sana ndio nilifanya hayo mapenzi. Baada ya hapo nikawa busy busy na kazi, kwa hiyo lakini nitakuja tena kufanya nikipata muda.
Okay. Kwa mpaka upate muda.
Yeah.
Inaonekana unavyokifanya kile, sasa hivi watoto wengi sana zinakuwa DM nyingi sana kwenye Instagram yako au kwenye TikTok yako, unazichukuliaje na unawasaidiaje wale?
Mi niwe mkweli, yani hivi unaniona tu hivi nimekaa kijanja janja, lakini mi DM sio mfuatiliaji. Sio mfuatiliaji, sipiti. Mi nikipita nimeposti Instagram, nikazurura zurura kusoma comments, basi baada ya hapo natoka naenda zangu kwenye peji za udaku, basi. Sio mfuatiliaji wa DM sana.
Wewe unapenda sana udaku? Kwa nini?
Basi tu sina kazi nyingine. Sina kazi. Kwa muda mwingi napita huko kuangalia watu wagani wameleta kiki mpya, basi those issues basi.
Sasa wewe unaishije, huna kazi?
Mimi shughuli zangu nyingi wanafanya watu na wasimamia. Kwa hiyo ninakwenda tu kukagua, then ninarudi kwa kitanda.
Okay.
Kula, kunywa na kufurahi na kuiambia nafsi yangu kaa ule unywe upumzike, hauna shida tena.
Bwana. Sasa pale Instagram kuna peji nyingi sana za udaku. Hivi ni story gani ukisikia fulani kafanya tukio unataka hii ngoja niione mapema? Msanii gani au mtu gani maarufu?
Ambaye akifanya tukio. Wote. Yaani wote. Kwa sababu wanaofanya hizi kiki sio tu mmoja, wengi. Kwa muda mwingi mi kiki yoyote mpya tu na enjoy.
Okay.
Ili mradi tu atuletee kiki ambayo iko hot. Kuna kiki nyingi tu kama hizo kiki za kina sijui Nasibu kwamba sio mtoto wake, ile tulienjoy. Kuna kiki za kina Rajabu za kuhusu mzigo tulienjoy. Kwa hiyo hizo kiki zote zinatufanya Tanzania tunakuwa tumechemka, tuko hot. Yeah.
Kwa hiyo unafikiri zile inabidi ziwe nzuri ziendelee au tustopishe?
Yaani sana kusema sana tuistopishe. Hivyo vitu vije. Ukishaona watu wanaendelea kufuatilia manake wanapenda. Kama ingekuwa cha kustop ungeona watu hawafuatilii.
Hemedi unamfuatilia Hemedi PhD?
Hemedi not much, niwe mkweli. Labda kama utataka nidanganye. Lakini kama ukitaka nizungumze ukweli, na mkutana naye tu huko watu wamempost, lakini mimi simfuatilii sana.
Bwana.
Si ni muimbaji sijui.
Sasa mwimbaji na mwigizaji.
Hemedi Mlela sijui simfahamu, ni Hemedi Mlela simfahamu vizuri kwa kweli.
Hemedi na Mlela watu wawili tofauti.
Basi ndo maana nasema simfuatilii sana. Watu wengi waigizaji sio nani, ni wachache sana ninaowafuatilia waigizaji.
Kwa nini?
They are not popping out. Sio watu wanao trend. Mimi nafuatilia ambao nawaona kwa sababu mimi siangalii movie. Movie siangalii.
Lakini mwenyewe si mwigizaji.
Mimi naigiza maisha, sio movie.
Ah, wengine wanaigiza
movie. Mimi naigiza maisha. Kwa hiyo unaona naigiza nina maisha ya hali ya chini, lakini mimi nina maisha yangu.
Kwa hiyo it means Bongo Movie wanachokifanya wanaigiza, sio maisha yale.
Sio maisha halisi wanaoigiza pale, ni maigizo tu. Kwani wanaigiza wamekufa? Unaonaga wamekufa kweli? Si unaona tu kwa movie unamkuta amekufa, kesho unamkuta anafanya tena interview. Kwa anakuwa amekufa? Hamna.
Hajafa.
Hajafa. Mbona huyo nani huyo sijui nani huyo aliyeimba wimbo sijui wa nini sijui amepigwa na mpenzi wake alimpa 500,000. Si ameigiza amekufa pale?
Nani huyo?
Sijui huyu nani Lapucha sijui. Lapucha nasikia amepigwa mpaka akauawa. Si ndio hivyo imemalizia pale? Amekufa. Na tena tunamuona kwa TV anafanya interview. Sasa hayo ni maigizo tu basi. Lakini mimi naigiza maisha kabisa. Naona na kuigizia nina maisha ya hali ya chini na kweli ukija unakuta na maisha ya hali ya chini. Tena kesho na kuigizia nina maisha mazuri. Ukija kweli unanikuta nina maisha mazuri.
Familia yako inasemaje? Sasa hivi una miaka mingapi? Inawezekana familia nayo inawaza bwana hakika sababu inabidi aoe sasa sikakuwa.
Jambo la msingi duniani upate chakula, upate sehemu nzuri ya kulala na oxygen. Kuoa ni vitu vya ziada tu, sio lazima. Uliwahi kusikia mtu amekufa kwa sababu hajaoa?
Hapana.
Kwa hiyo ni vitu extra, kama utataka unaoa. Ndio maana ni kama elimu. Unaweza ukapenda kusoma au Usipende kusoma.
usipende.
Kwa hiyo sio lazima. Familia haina cha kusema, itasema nini? Itasema nini?
Itasema wewe na familia.
Kwamba ni yeye yenyewe familia.
Wewe yani ujenge familia yako.
Hamna, sio lazima kujenga familia. Sio lazima kujenga familia.
Lazima kujenga nini sasa?
Mimi niwe mkweli, mimi binafsi. Mimi binafsi kusema kwamba nitamsomba tu mtu huko aje aanze kufaidika vitu ni hivyo vitafuta mimi, hamna. Let them suffer, wahangaike. Basi.
Wahangaika kina nani? Hao watoto wa kike?
Kama anakuja tuoane saizi, mtu kama anataka tuoane saizi. Tena sio ni muoe mimi ndo nianze, tuoane. Yaani Manake hiyo ndoa wote tunakuwa tunahusika.
aje yani?
Yaani mimi saizi kama mtu anataka tuingie kwenye hayo mahusiano tu kwa habari ya ndoa, ajitegemee vitu vya kwake. Kila mtu awe na vitu vya kwake.
Anajitegemeaje sasa wakati inabidi mkae kwenye mila na desturi za Tanzania, mwanaume ndo anayetakiwa ndo baba wa familia, anatakiwa azalishe, anatakiwa atafute chakula familia ile, mwanamke anatakiwa akae nyumbani amhendo mwanaume.
Mimi sikuwa na taarifa. Yaani sikuwa na taarifa kabisa. Kwa hiyo utaratibu wa kwangu ni huo. Na kwenye katiba ya nchi haijasema kwamba lazima mwanaume awe ana hendo sijui familia. Hivyo vitu kwenye katiba haipo. Na lazima tufuate katiba ya nchi inasemaje. Katiba ya nchi haijasema kwamba ukioa mtu ndo unanilie. Hivyo vitu umesema hivyo. Sema nimeshavisahau kwa sababu sio vitu.
Yaani uhendo familia, yani wewe ndo mkubwa wa familia. Yaani ukatafute mke ale nyumbani.
Ukatafute mke. Ukiwa umekosa
ukatafute chakula. Huku mke ukiwa umemwacha nyumbani, labda na mtoto kama amebarikiwa, anakula hicho ambacho unakwenda kukitafuta.
Siwezi mi kwenda huko kuhangaika kutafuta mtu amekaa tu nyumbani. Hamna. Kama ni kutafuta, anatafuta, anakula. Kila mtu lazima ale jasho lake. Jasho la mtu aliliwe. Ukila jasho la mtu utatapika, lina chumvi chumvi.
Unataka kuniambia huwezi kumtolea mahali mtoto wa kike ukamuoa?
That's why niko single. Ili kuto kuleta ugomvi na vurugu. Kwa hiyo sio lazima. Sio lazima. Wewe kama uko kwenye mahusiano una enjoy, ni wewe. Sio kwamba sasa dunia nzima tuwe kwenye mahusiano, si utakuwa ugomvi. Lazima tuwepo watazamaji. Mimi napenda sana kushiriki kwenye harusi za watu. Lazima tuwepo watu wa kushiriki kwenye harusi.
Unashiriki kwenye harusi ya mtu lakini ukiwa tayari na uzoefu kwamba na mimi nitaingia humo.
I'm not going there.
Ila siku nikishawishiwa sana nitaingia labda kwenye ndoa kuangalia kuna vitu gani vipi.
Unachokifanya kiki kimekuletea deal nyingi sana eh?
Ila nyingine zilikuwepo tu tokea awali.
Kweli?
Kwa hiyo niko nafanya na makampuni saizi yamebaki matatu. Mawili yamebaki matatu. Moja ndo nimeanza nalo hivi venye nimekuwa famous, mawili hayo nilikuwa nafanya nayo before hata kabla sijawa mtu mashuhuri.
Mialiko sasa hivi imeongezeka sana lakini.
Ya kwenda wapi? Kwenye nini? Kwenye Pasaka.
Aliko na aliko anaalikwa hakika kwenda sehemu.
Mtu ananialika kwenye Idi au Pasaka au kwenda.
Mwaliko tu wote ule.
Sasa mwaliko wa kwenda wapi?
Dinner party na mtoto wa kike, mwaliko wa kwenye harusi, mwaliko sio ya Christmas, Idi, Pasaka, yani mwaliko wote ule. Baada ya hakika kuwa maarufu sana, imeongezeka.
Who spoken those lies? Nani ameongea? Mi sipendi shobo, yani mtu aje tu anakukuta tu mtu umechili nyumbani una ratiba zako anaanza kukualika. Where? Kula tu kwanza kula kwenda huko niende kwenye huko sijui amekualika kwa dina. Alafu nile pale nani kwa hela ya kwake. Silagi jasho la mtu mimi, nitatapika.
Kwa nini?
Labda niende pale yeye ananunua vyakula vyake anakaa huko na mimi nakaa zangu huku nakula. After tumemaliza aseme ratiba yenye inafuata basi.
Sasa hapo sio mwaliko sasa. It means mtu akikualika lazima vile vyote agharamie yeye. Yeye anakuwa ashajipanga.
Kwa nini agaramie? Anataka kufanya vitu gani? Mimi sipendelei vitu vya bure. Hizo ni shobo. Anakuwa amenishobokea na mimi sipendi kushobokewa. Na anilipie mimi mtu.
Wewe huwezi kulipiwa.
Yaani from nowhere tu ananikuta anaanza kunilipia. Hapana. Mimi sipendelei kabisa hivyo vitu vya kwanza kulipiwa lipiwa. Kwa sababu mimi hela ninayo. Kwa nini aanze kunilipia?
Kashapenda kwenda dina ile mtoto wa kike anasema namlipia hakika.
Kwani unafikiri ikiwa kike ndo nababaika sana kwa sababu ni kike?
Asi unasema wa kiume pengine huwezi kulipiwa na mtoto wa kiume, wa kike.
Hata wa kike mimi silipiwi lipiwi ovyo. Maanake tayari pale ananishawishi, anatoa kama rushwa. Mimi kwa sababu mtu akinilipia mimi naona tu kama amenipenda, anashindwa kuongea. Kwa nini anilipie?
Kwa it means bora kaongea.
Bora akasema tu nakupenda, unatoa mzigo au utoi, kuliko kuanza kujiingiza kwenye gharama.
Bana. Kwa hiyo unazionea zile gharama ambazo anatakiwa atumie, bora atumie tu maneno afu gharama zisiwepo.
Kuko na mtu pia last month aliniita hivyo kwa dina sehemu. Nikamwambia hiyo hela unayotaka kulipa naomba unipe. Calculate hapo chakula ulichotaka uninanilie, nipe hiyo hela. Yeah, like that one.
Ukachukua hela.
Ndio.
Afu mkuonana sasa.
Yeye kwamba alikuwa anataka mzigo. Kwamba alikuwa anataka mzigo lakini hapana sikumpa kwa kweli.
Ile hela ukachukua.
Hela nilichukua niwe mkweli kwa sababu hela na mzigo ni vitu viwili tofauti.
Ushaingia kwenye ushawishi, ushakula hela yake. Si umesema huwezi kula jasho la mtu?
Hapo yani aling'ang'ania. Unajua kuna wale watu yani anang'ang'ania, ndio nikasema haina shida, umenipa hiki kama kiziba njia. Ninavyofikiria pale kwamba kuhusu kukupa jibu kwamba we can date, kwa sababu unajua kama saizi ukiwa mtu mashuhuri, mtu adate na wewe kwa maana anakupenda, ana date na wewe kwa maana ya kutaka kuonja wasanii wana ladha gani. Basi kuona mimi nikamwambia basi natakiwa nikafikirie hiki kitu ulichoniambia. Sasa ninavyofikiria natumia akili, nachoka, lazima nipate juice pembeni. Na hivyo vitu nafikiria ni vya kwako, inabidi wewe ugaramie. Kwa hiyo sio kwamba nipokea jasho la mtu, hamna. Ni kosti za kufikiria. Bado itabidi nikupigie simu kukupa jibu, nimekubali au nimekata. Natumia vocha ya nani? Sinabidi ugaramie mwenyewe. Kwa hiyo ndo hivyo, aligaramia. Basi na nikakaa siku mbili tatu nimefikiria, nikampigia jibu simu kumpa jibu kwamba bwana imeshindikana, mzigo hautoki.
Imeshindikana tayari ni hasara sasa hiyo tena.
Sasa hasara haiko kwangu, hasara wapi wakati hizo gharama nimezitumia kwenye kufikiria huko. Huwezi ukafikiria hata hunywi juice, refresh mind.
Hivi hujawaza kuimba? Wasanii wengi wanawazaga kuimba pia.
Kuimba gospel au nini au nini. Nini nilikuwa naimba gospel hapo mwanzoni. Lakini nimeona mashabiki hawajapenda, yani wamemind kweli, nikaacha.
Bongo Flava.
Bongo Flava? Bongo Flava sio mpenzi sana. Sababu Bongo Flava lazima tu utakuwa muuni. Yaani ukianza kuimba Bongo Flava lazima yani utakuwa mwisho wa siku changu doa tu.
Unataka kuniambia Bongo Flava wote ni wahuni?
Sijasema wao mpaka wao waseme.
Sasa
Lakini mimi nimesema mimi nikianza kuimba nini?
Bongo Flava.
Nitakuwa
muhuni.
You speak about me. Sio wao. Wao tena ni mpaka ukae nao wahoji. Nasikia, sizisikilizaji.
Unasikia kama kuna nani na nani huko?
Yaani nasikia ukipanda kwenye gari unasikia wimbo unapiga. Wala ajabu sijui wa Nasibu, za kina Faustina hizo nyimbo kina Nandi hao. Unazisikia huko zinapiga basi. Lakini mi hata kwa simu yangu utakuta hakuna playlist yoyote. Mi muda mwingi hata nikikaa nyumbani nipo tu. Nazuru.
Yaani usikii chochote, yani ile maisha na muziki kwako haipo.
Haipo. Haipo. Labda kama mtataka nikudanganye kwa huwa nasikiliza nyimbo.
Kwa hata zile nyimbo za gospel ambazo ulikuwa unaimba pia usikilizaji?
Za kwangu sizisikilizaji kwa kweli. Sizisikilizaji. Kwa kweli sizisikilizaji kwa sababu mimi muda mwingi nikiwa nyumbani ni kupita kwenye mitandao huko, kuzurura, after hapo nikae nile basi.
Sasa hivi kanisani hauendi?
Naenda lakini sio kiivo sana kama mwanzoni pale hamna.
Una nini la kuambia watu ambao kwenye mahusiano sasa hivi?
Kama wana enjoy waendelee. Waendelee.
Kama wa enjoy
watoke, sio lazima. Sio lazima. Kama una date na mtu anakupa stress kila siku, kwa nini unamng'ang'ania? Wakati kuna vitu vingine unaweza ukafanya tu. Mtu kuna mtu unaweza udate naye, yani always, yani huyo ni muda wote mnapishana. Wakati wanadamu wako wengi unaweza ukapick someone mwingine tena ambaye akakupa furaha, kwa sababu dhumuni la kudate ni ili uwe na furaha, si ndio hivyo?
Ndio.
Manake huna furaha. Kwa mpaka ukaingia kwenye mahusiano unatafuta Sasa kama
furaha. wakati ule
na date mimi fulani nishaipata, kwa hiyo hakuna haja tena ya kuingia kwenye mahusiano. Kwa sababu dhumuni la kuingia huko ili upate Na mimi fulani nayo tayari.
furaha. Noma sana. Makazi yako yako hapa mjini au yako sehemu gani?
Nipo hapa hapa Dar es Salaam. Nipo hapa Dar es Salaam.
Nyumbani kwako unakaribisha wageni?
Wao kama wanataka kuja, lakini sijawahi kumuita mtu kwangu hata siku moja. Sababu we are budget, tuko na budget kabisa. Na uwezi ukaja tu useless, yani unakuja tu huna shughuli yoyote nyumbani. Unakuja kufanya nini sasa?
Sikumsalimia hakika.
Kunisalimia tu, just greetings, hamna. Hivyo vitu mimi sipendelei kabisa.
Neno la mwisho ambalo unalo kwa Watanzania na mashabiki zako?
Sio neno la mwisho kakangu, mimi sifi. Mimi sifi. Kwa hiyo nitazidi kuongea, usiseme neno la mwisho bwana.
Neno la mwisho kwenye interview hii.
Kwenye hii interview? Sina neno la mwisho la kuambia mashabiki. Wao kama wanataka tuzungumze wani DM. Mimi si wao wamekuja tu kuangalia hapa kwenye nani channel hii, wameanza kuangalia hii interview. Nitaanzeje kuambia? Wao kama kuna kitu cha kuzungumza wani DM Instagram niko active, TikTok siko active, wasini DM TikTok siko active na Facebook. Instagram wani DM waseme wanataka tuzungumzie nini, kwa sababu mimi vitu vya kuzungumzia nimeshaviorozesha, viko kwenye page pale vyote.
Kwa mtu anataka tu ana point cha kwake.
Una point tu kinachokuhusu basi, kuliko kusema nianze kukulazimisha saizi bwana tuongee hiki na hiki, from where, which, how.
Bwana anaitwa Hakika Ruben, mmoja wa watu maarufu sana, mmoja wa watu ambao wanafanya vitu vingi sana. Tuna enjoy kwa sababu maisha yanatufanya tu enjoy. So kuwepo na watu kama kina Ruben inabidi tu enjoy tu, kama vile ambavyo nakwambia maisha ni kufuraha. Sasa furahia kile ambacho nakiona. Mimi Seba Tanzania, ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu hilo hilo, Midundo Online Media. So tucheki hapo pia, unaweza kutusikiliza pia kupitia www.midundoradio.co.tz. Huko popote ambapo unakuwepo duniani pia. Nyuma kamera always anakuwepo Kemi, ambaye kisha kabisa mzigo unakuwa mzigo zaidi unauona pale mjini YouTube au vibana. By the way, ni kwamba sasa hivi hakuna maisha mazuri kama kupenda kile ambacho unafanya. By the way, pia hakuna maisha mazuri kama kupenda kuwa na furaha muda wote. Usilazimishe kama vile ambavyo Hakika anasema. So ukiona mtu anakuumiza, pige chini. Tufanye mambo mengine. Sio lazima sana ufanye kile ambacho mtu anataka. Ukurasa wangu wa Instagram natumia Seba Tanzania, Facebook, Twitter, kote hivyo hivyo Seba Tanzania. So ni cheki huko, maisha ndio vile unafanya, ndio kuenjoy.